Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Alikuwa na mapenzi na kitu fulani moyoni cha kudumu kuhusu vijana.
Awamu ya 4 anaondoka. Ameingia waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais awamu ya 5,
Kwa hiyo muda mwingi alikuwa ananipa mawazo yake kuhusu namna gani
Mheshimiwa January Makamba, na anaondoka Mheshimiwa Gharib Bilali.
anawaza kuendelea kusaidia vijana.
Lakini kabla ya kufika kwa January Makamba alifika Dr.
Kuna vitu ni mapema sana kuvisema, kwa mfano alivyokuwa anaviwaza.
Hassan Abbas, msemaji wa serikali.
Nafikiri tutazungumza baadaye huko mbele, lakini alikuwa na mambo fulani fulani anayapanga.
Mheshimiwa Makamba, karibu sana.
Si tu kwamba alikuwa amekoma baada ya THT na baada ya talent ambazo alikuwa anaziibua kwenye Clouds, lakini bado alikuwa na mipango mbalimbali.
Mheshimiwa January Makamba ni mmoja ya viongozi wanasiasa waliokuwa karibu sana, nafikiri zaidi ya ukawaida na Ruge Mutahaba. Walikuwa ni marafiki, walikuwa ni ndugu, walikuwa ni comrades.
Kwa mimi nasema kama taifa tumepoteza kipaji, na naweza kusema tumepoteza miongoni mwa wajasiriamali wakubwa sana, si tu kwa nchi yetu bali duniani.
Na tutaona baadhi ya maandishi yake toka jana mpaka leo yakiwa yanawaliza Watanzania wengi baada ya kupaa kwa kaka yetu ya kawaida.
Ruge ametufundisha kitu kimoja kwamba kwenye nchi hii kuna vipaji vingi sana.
Lakini Mheshimiwa Makamba, nikukumbushe tu, kaka yetu Ruge Mutahaba ametusisitiza kucelebrate kuondoka kwake.
Kuna vijana wengi ambao wana vipaji vikubwa, na tusipofanya kitu fulani kama taifa, kama watu binafsi binafsi, tutawapoteza wengi.
Ndio msisitizo wake. Pamoja na uchungu wote tulionao, yeye amesema tusiyatazame mambo kama watu wa mataifa, bali tuyatazame mambo katika jicho lisilokuwa la kawaida.
Kwa hiyo utaona, nafahamu kwamba watangazaji wengi kwa mfano wa Clouds Radio na TV ni sehemu ya vipaji.
Na ndio maana ametuachia ujumbe wa kucelebrate kupaa kwake ama kuondoka kwake.
Kwa sababu pamoja na kwamba sasa hivi tunasisitiza vyeti huko mbele, lakini aliamini sana kwenye kuangalia kwanza kipaji cha mtu na kukitambua na kukipa nafasi. Kwa nafikiri hilo atakumbukwa sana. Tunao vijana wengi mitaani, mimi binafsi kama ulivyosema, kwa namna zangu tunakutana na hao vijana, lakini Ruge alihakikisha kwamba wasibaki mtaani.
Kama nilivyosema awali, Mheshimiwa Makamba ameambatana na msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas ambaye naye yuko eneo hili kwa tabasamu,
Wapewe fursa waonyeshe uwezo wao. Radio Clouds na TV si tu ni redio kama zilivyo redio nyingine.
na leo anakuja kwa huzuni.
Tumesajili redio nyingi zaidi kwa sasa, tuna redio zaidi ya 160, tuna TV nyingi, lakini alikuwa na ubunifu wa kiwango fulani, na ninyi ambao mmeishi naye mtathibitisha zaidi.
Nizidi kutoa pole kwa familia, nizidi kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote kwa pamoja
Lakini si tu ubunifu, lakini mimi nimemfahamu kama mtu ambaye alikuwa anasisitiza sana maadili ya kitaaluma.
tunayo namna ambavyo tunajisikia mioyoni mwetu. Kwa ndugu zangu ambao mmeutumia usafiri wa anga, unaposafiri kwa ndege unaweza kudhani yule mhudumu kwenye ndege ana upendo sana na wewe peke yako, lakini kumbe upendo ule anauonesha kwa kila mmoja.
Mara kadhaa tumekuwa tukijadiliana naye kuhusu jambo moja na mengineyo, na siku zote ulikuwa ukigusa masuala ya maadili ya taaluma ya habari, Ruge anakusikiliza na anafanyia kazi. Kwa hiyo tutamkumbuka sana pia kwa hilo.
Usipokuwa makini unaweza kudhani amependezwa sana na wewe kwa tabasamu na anavyokuhudumia.
Kwa hiyo wengine watazungumza kama kiongozi aliyosimamia vijana kuwapa nafasi, lakini katika tasnia yangu mimi nasema tumepoteza mwana maadili ya taaluma ya habari.
Hivyo ndivyo alivyokuwa Ruge Mutahaba, ni kama wahudumu kwenye ndege. Alikuwa na upendo kwa kila mmoja. Kwa kila mmoja hapa anaiona nafasi yake kwa jinsi yake yeye mwenyewe.
Tumepoteza kipaji na tumepoteza mtu ambaye alikuwa bado ana mengi ya kufanya. Kwa hiyo niseme hatuna namna, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo cha msingi ni kuendeleza pale ambapo alipoishia. Kwa hiyo ninyi kama Clouds mna jukumu, lakini na sisi kama serikali pia tuna jukumu la kuendeleza pale ambapo Ruge aliishia.
Nimepokea maelekezo ndugu zangu waandishi wa habari, tuzidi kuwa na technicalities zisizokuwa za kawaida ili kumpa heshima gwiji wa tasnia yetu ya habari, kwa maana ya kuwa flexible, kuwa na haraka na kupisha eneo ambalo viongozi wengine wanafika, ili tusiwachanganye watu wa itifaki kujua nani amekuja na nani anaondoka.
Lakini kwa vijana wenzangu na vijana wenzetu popote walipo nchini, tuendelee kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kuibariki nchi kwa kuwapa wakina Ruge wengi tu. Kwa hiyo tuendelee, wale wenye vipaji waendelee kuvionyesha. Sisi kama serikali tutaendelea kuweka mazingira ya kuibua vipaji, lakini pia tutumie msiba wa Ruge kama kumbukizi ya kujiuliza, na wewe kama Mtanzania popote ulipo, unafanya nini kuvisaidia vipaji?
Lakini pia unapofanya interview iwe ni kwa ufupi sana. Kwa ufupi tu, hawa ni malkia wa nguvu ambao nimesema Ruge Mutahaba
Unafanya nini kuelekea Tanzania yenye neema?